Jumatatu hii karibu sasa katika Hotmix habari pamoja na mjadala usiku huu, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Matero ambaye atakuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi, na hapo baadaye utakuwa na Juma Idi katika habari za michezo na burudani, bila kumsahau Samson Charles ambaye atakujia katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa katika taarifa zetu na tukuhabarishe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameishukuru serikali ya Kuwait kwa kutoa mkopo kwa ajili ya kujenga barabara ya Chanya Yanghua mkoani Tabora yenye urefu wa kilomita 85 ambayo itaunganisha mawasiliano kati ya Singida na Tabora. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Rais ametoa shukrani hizo leo jijini Dar es Salaam alipofanya mazungumzo na balozi wa Kuwait hapa nchini Mheshimiwa Johnson Ibrahim Al-Najem na kupokea msaada wa magari mawili ya kusombea taka ngumu yenye thamani ya dola za Marekani 200,000 yaliyotolewa kwa lengo la kuunga mkono kampeni ya usafi nchini. Mheshimiwa Rais ameishukuru serikali ya Kuwait kwa kuunga mkono juhudi mbalimbali za utoaji huduma za kijamii nchini, ukiwemo msaada wa dola za Marekani 250,000 kwa ajili ya kununulia vifaa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na visima vya maji safi 27 vilivyochimbwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya wanafunzi na wananchi wa maeneo ya jirani na shule. Mheshimiwa Rais Magufuli pia ameiomba serikali ya Kuwait kuweka alama ya kumbukumbu ya uhusiano wake na Tanzania kwa kusaidia ujenzi wa barabara za makao makuu ya nchi mjini Dodoma, na amemhakikishia mfalme wa Kuwait Sheikh Sabah Al Ahmad Al Jabel Al Sabah kuwa serikali ya awamu ya tano itaendeleza na kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Kuwait, hususan katika masuala ya kiuchumi ikiwemo mafuta na gesi ambayo imevumbuliwa kwa kiasi kikubwa nchini Tanzania. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya mazungumzo na mjumbe maalum wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambaye ni naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Kongo Mheshimiwa Leonard She Okitundu, na kumhakikishia kuwa Tanzania inaunga mkono juhudi za kumaliza tofauti kati ya pande zinazopinga nchini Kongo.
Nimekuja hapa kumwona Mheshimiwa Rais wa Tanzania ili kumletea ujumbe maalum kutoka kwa Mheshimiwa Kabila.
Comme vous savez, la Tanzanie et la République démocratique du Congo sont des pays frères et amis.
Kama unavyofahamu kwamba Tanzania na DRC ni nchi ambazo ni marafiki na ni ndugu.
Ce qui se passe en République démocratique du Congo a des répercussions en Tanzanie et vice-versa.
Kinachotokea Kongo kinaweza kuwa na athari hapa Tanzania na pia kinachotokea Tanzania kuwa na athari kule Kongo.
Et actuellement, nous étions en phase de la conclusion du dialogue politique national en République démocratique du Congo. Donc il était tout à fait normal que je vienne informer le président tanzanien sur l'évolution de la situation.
Sasa kwa sababu sasa tumefikia kuhitimisha mjadala wa kisiasa nchini Kongo, ilikuwa ni muhimu mimi kuja kumweleza Mheshimiwa Rais hali halisi ilivyo.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya mazungumzo na mjumbe maalum wa Rais wa Jamhuri ya Msumbiji ambaye ni waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Jenerali Atanasio Salvador Ntumuke.
Mahusiano ni mzuri kabisa, ni mzuri kwa sababu kwanza Frelimo imezaliwa wapi? Imezaliwa Tanzania, sio Tanzania, Tanganyika. Pili, wote viongozi wa Frelimo wamepitia hapa Dar es Salaam, huko Tanzania. Tatu, raia wa Tanzania, wananchi wa Tanzania wamwaga damu Msumbiji, na vile vile wana Msumbiji wamemwaga damu huko, lakini sio huko Tanzania, lakini ni nani, Uganda. Wakati tulikwenda mpaka Kagera, Mbarara, Triangle ya Luweero. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kutuletea matatizo, sisi tuko pamoja.
Tukielekea bungeni mkoani Dodoma, mbunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee na mbunge wa jimbo la Bunda mjini Ester Bulaya wamehukumiwa kutohudhuria vikao vyote vya bunge linaloendelea mpaka mkutano ujao wa bunge la bajeti ya mwaka 2018-2019. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Hukumu hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya haki, Maadili na Madaraka ya Bunge George Mkuchika aliliomba bunge kujadili adhabu inayostahili kulingana na makosa yao. Katika taarifa ya kamati hiyo ilisema wabunge Bulaya na Mdee wamemaliza adhabu za kawaida zilizopo kwenye kanuni za bunge.
Kwa kosa la kudharau mamlaka ya Spika. Kutokana na hali hiyo, wamemaliza adhabu zote za kawaida wanazostahili kupewa kwa mujibu wa sheria. Hivyo basi, bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Esther Amos Bulaya asihudhurie vikao vyote vilivyobaki vya mkutano wa saba wa bunge la bajeti kuanzia tarehe ya azimio hili la bunge na vikao vyote vya mkutano wa nane wa bunge isipokuwa siku ya mwisho ya mkutano wa nane kutokana na tabia yake ya mara kwa mara ya kufanya vitendo vya kudharau mamlaka ya Spika. Mheshimiwa Halima James Mdee asihudhurie vikao vyote vilivyobaki vya mkutano wa saba wa bunge la bajeti kuanzia tarehe ya azimio hili la bunge na vikao vyote vya mkutano wa nane wa bunge isipokuwa siku ya mwisho ya mkutano wa nane kutokana na tabia yake ya mara kwa mara ya kufanya vitendo vya kudharau mamlaka ya Spika.
Hukumu hiyo imeungwa mkono na wabunge wengi waliopitisha azma hilo, ambapo wabunge hao hawawezi kuhudhuria katika vikao vya bunge la 8, 9 na 10.
Asante, na waona waheshimiwa wabunge mkiunga mkono hoja. Lakini kwa utaratibu wetu sasa naomba niwahoji kama mnaliafiki azimio hilo lirekebishe azimio la kamati, alafu baadaye nitawahoji kama sasa mnakubali azimio jipya la kamati na mapendekezo ya kamati sasa kama yalivyo. Naanza na pendekezo la Mheshimiwa Juliana Shonza katika hoja yake aliyotoa ya kubadilisha hoja aliyotoa Mheshimiwa Juliana Shonza kubadilisha azimio lililotolewa na kamati. Wanaoafiki waseme ndio. Ndio. Wasioafiki waseme sio. Walioafiki wameshinda.
Amesema kutokana na kanuni za bunge hilo zimeweka wazi adhabu ya mbunge anayefanya kosa la kwanza anaweza akazuiwa kuhudhuria vikao visivyozidi 10 na atakayekosea kwa mara ya pili anaweza kuzuiwa kuhudhuria vikao visivyozidi 20.
Mtazamaji, wakati ukiendelea kutafakari kuhusiana na taarifa hiyo, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano nchini Tanzania imezindua kivuko kipya cha kisasa cha kusafirisha wananchi kutoka upande wa bahari wa eneo la Magogoni kuelekea Kigamboni jijini Dar es Salaam, hatua inayolenga kupunguza msongamano wa abiria waliokuwa wanalazimika kusubiri muda mrefu ili kuvuka eneo hilo la bahari. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Kuzinduliwa kwa kivuko hicho cha kisasa chenye jina la MV Kazi kinachotumia muda mfupi zaidi kuvusha abiria kunafanya idadi ya vivuko vinavyosafirisha abiria kuwa vitatu pamoja na vile vya MV Magogoni pamoja na MV Kigamboni. Akizungumza mara baada ya kuzindua kivuko hicho, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Makame Mbarawa Mnyaa amesema kivuko hicho kinalenga kuongeza ufanisi katika usafirishaji wa abiria wanaolenga kufanya shughuli zao katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Ukiwa na vivuko vitatu, unahakikisha kwamba watu wako sasa wanapata usafiri wa hakika. Kitaalamu tunasema reliability sasa inaongezeka. Kwa vile kwa kuwepo vyombo vitatu, kikitokea kimoja kina hitilafu, vile viwili vinafanya kazi. Lakini sisi kama serikali kupitia TEMESA nataka tuhakikishe kwamba vyombo vyote vitatu saa 24, siku 7 kwa wiki, siku 365 kwa mwaka vinafanya kazi.
Akizungumzia ufanisi wa kivuko hicho, mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA, Dr. Musa Ngwatu amesema kivuko hicho kipya cha MV Kazi kina uwezo wa kubeba abiria 800 kwa safari moja.
Kivuko hiki kimegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 7.3 pamoja na VAT, na kina uwezo wa kubeba tani 170, abiria 800 na magari madogo 22.
Ikiwa leo ni siku ya mazingira duniani, Tanzania imeungana na mataifa kote duniani katika kuadhimisha siku ya utunzaji wa mazingira, ambapo kampuni, mashirika na viwanda kote nchini vimekumbushwa kushiriki kikamilifu katika utunzaji wa mazingira, ikiwa ni pamoja na kupanda miti, kujenga miundombinu bora ya maji taka sambamba na kusafisha mazingira. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Dar Es Salaam katika maadhimisho ya siku ya mazingira, ambapo kaimu meneja manunuzi kutoka Bohari Kuu ya Dawa Tanzania MSD Bwana Robert Lugembe amewataka mashirika hususan ya uzalishaji dawa kutunza mazingira, kwani viwanda vingi vimetajwa kuwa moja ya chanzo cha kuchafua mazingira.
Upatikanaji wa dawa kwa sasa hivi umeboreka na makampuni ya ndani, yani ikiwemo Zenufa na viwanda vingine vya Kitanzania, ni wadau wetu wakubwa sana katika kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana, na kama mlivyoona wametuita, wametushirikisha hata katika hili tukio, ni kwa sababu tuko nao pamoja katika kuhakikisha kwamba dawa zile ambazo zina ubora unaofaa zinawafikia wananchi kwa wakati na wananchi wanafaidika na hata matunda ya uwekezaji. Na kama unavyoona wakiwa wao na Zenufa pamoja na wengine pia, tunapowapa ile nafasi ya kushiriki katika utoaji na usambazaji, yani kutoa dawa au kuwa masupplier wa taasisi ya umma kama MSD, manake hata tunatengeneza ajira pamoja na mambo mengine katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaboresha ujuzi, tunatengeneza ajira kwa watu wetu na kuongeza pia upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata dawa kwa mtengenezaji wa ndani kuliko kuzipata kutoka nje ambako zinaweza zikachukua muda mrefu kufika, wakati mtengenezaji wa ndani yuko hapa hapa na anaweza akachukua muda mfupi zaidi kupeleka na kuleta dawa kwetu.
Meneja utawala kutoka kiwanda cha uzalishaji dawa cha Zenufa Bwana Godfrey Matthew amesema utunzaji wa mazingira sio jukumu la serikali pekee, bali ni wajibu wa viwanda kutunza jamii inayowazunguka kwa manufaa endelevu.
Na pia kuipa sapoti ofisi ya makamu wa rais ambayo ndio inayofanya hasa jambo hili la utunzaji wa mazingira ili kuhamasisha utunzaji wa mazingira kwa ajili ya kizazi kilichopo na vizazi vijavyo.
Maeneo mbalimbali duniani yameharibiwa sana kutokana na matumizi ya kila siku, mambo ya maendeleo. Kwa hiyo ni vizuri kuyatunza kwa sababu yanaweza kutuletea shida baadaye. Kama sasa hivi unavyojua kuna sehemu nyingi zimekauka, maji yanakuwa yanapungua kwa sababu mazingira yanaharibiwa. Kwa hiyo tunapotunza mazingira yanatusaidia mambo mengi katika maisha yetu kwa sasa na huko baadaye.
Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa kila siku jumla ya plastiki milioni 100 hutupwa baharini katika maeneo mbalimbali duniani, jambo ambalo ni hatari kwa ustawi wa mazingira na vizazi vijavyo.
Tukirejea hapa nyumbani, kituo cha East Africa Television Limited kwa kushirikiana na taasisi ya Hawa Foundation kimeendelea na kugawa taulo za hedhi, yaani pedi, kwa ajili ya wanafunzi wa kike katika shule za sekondari nchini Tanzania. Akizungumza baada ya kugawa pedi hizo katika shule za sekondari za Viwandani na Umonga mkoani Dodoma, mwakilishi wa kampuni ya EATV Limited Brenda Sia Kileo amesema kuwa shule hizo zimebainishwa kupitia utafiti uliofanywa na kuwa zoezi hilo linaendelea kwa shule zilizobainishwa kwa kutoa msaada kwa wanafunzi wa kike ili waweze kuhudhuria shule bila kukosa kwa sababu ya hedhi. Tupate undani wa taarifa hii.
Hasa sisi kama EATV na EA Radio tunawathamini, na kwa kujumuika pamoja na wadau mbalimbali tumeweza kukusanya kiasi kidogo cha kuwafadhili na kuwathamini ili muweze kuingia darasani kwa wakati, muweze kufurahia masomo pamoja na michezo. Hivyo basi tumeweza kukusanya kiasi kidogo cha taulo za kike au pedi, si ndio? Wengi tunazijua kwa jina la pedi, si ndio?
Ndio.
Ambazo zinatusaidia katika zile siku zetu za hedhi kila mwezi, ili tuweze kuwa comfortable, tuna move comfortably, tunaingia darasani, tunashindana pamoja na vijana wenzetu, si ndio? Kwa sababu tukikosa siku moja ya masomo kuja kuireplace mwenzetu anakuwa tayari yuko mbali, si ndio? Kutimiza zile ndoto zetu za kuwa rubani, kuwa daktari, kuwa mwalimu, si ndio? Kuwa mwanasiasa mkubwa. Kuna waheshimiwa hapa, kuna mapilot, si ndio? Kuna wanajeshi pia. Kwa hiyo ni vema tukawa comfortable, tukakabiliana na changamoto ambazo tunazo kila siku ili tuweze kufanya nini? Kusonga mbele.
Kwa East Africa Radio na EastAfricaTV kwa umuhimu wa elimu mliouona kwa watoto wetu wa kike sana sana, kwa sababu hii ni changamoto kubwa sana tunaipata tunapokuwa kazini muda wa masomo. Watoto wengi wanakuwa wanapata tatizo kwamba hii wanapofikia katika siku zao, kwamba unakuta wengi na wakuta ghafla anakuwa Hana cha kujikingia, hana cha kujihifadhia kwa wakati huo. Kwa wakati mwingine inamlazimu kukatisha vipindi ili kwenda nyumbani kwenda kujihifadhi. Lakini tunashukuru kwa sababu East Africa wameona hii, Our Foundation wameona hii pia ni muhimu kwa kutupatia hizi taulo kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa wanapopata hizi wanapokuwa shuleni, inapunguza ile muda wa watoto kukatisha vipindi kwenda nyumbani, kwenda madukani, kwenda kutafuta taulo za kujihifadhi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua?
Wajua?
Foleni za magari katika miji mikubwa zinachangia ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza yakiwemo magonjwa ya moyo, shinikizo la damu na kisukari.
Je, wajua?
Mtazamaji, ungana nami sasa katika habari za biashara na uchumi. Serikali ya Tanzania imeikabidhi Benki ya Maendeleo ya Kilimo jumla ya shilingi bilioni 209.5 ili kuiongezea benki hiyo mtaji utakaowezesha kutoa mikopo wenye masharti rafiki na riba nafuu kwa wakulima kutoka maeneo mbalimbali nchini. Kutoka jijini Dar es Salaam, mwanahabari wetu Joranji Samuel anayo taarifa inayosomwa na Bazili Mbakile.
Mkataba wa makabidhiano hayo umesainiwa jijini Dar es Salaam hii leo kati ya naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha Dr. Khatib Kazungu na kaimu mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania Bwana Francis Asenga, ambapo katika makabidhiano hayo Bwana Kazungu amesema kutolewa kwa pesa hizo kutaleta mageuzi kwenye kilimo kwa kukifanya kuwa cha kibiashara.
Kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania, lakini pia kuongeza ajira kwa kina mama na vijana. Kwa hivi malengo haya makubwa mawili haya tunatarajia kwamba kwa kuweka fedha hizi bilioni 209.5 katika benki hii ya maendeleo ya kilimo kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi Tanzania, kuongeza tija katika sekta ya kilimo, lakini pia kuongeza fursa za ajira, kupanua fursa za ajira kwa vijana na kina mama.
Bwana Asenga kwa upande wake amemshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutekeleza kwa wakati ahadi yake ya kutenga fedha za kutosha zitakazoiwezesha benki hiyo kuchangia ipasavyo mipango ya kuifanya Tanzania kuwa taifa la uchumi wa kati kupitia ukuaji wa sekta ya kilimo.
Napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru sana serikali kwa kutuwezesha kupata huu mtaji, lakini nimshukuru zaidi kwanza Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ninaamini kwamba anatenda anayoyasema, yani he walks the talk. Mara mwanzo wakati mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika alipomwona rais kwamba kuna idea ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo kupatiwa fedha kutoka African Development Bank, rais yeye mwenyewe hakusita, hakuchukua hata dakika 5 kusema kwamba hilo nimelikubali na liapprove. Kwa hiyo kwa kweli tunasema rais yeye hana maneno, yeye anaweka mziki na mziki wenyewe ndio huu.
Tukiangazia mauzo katika soko la hisa, idadi ya hisa zilizouzwa na kununuliwa katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE imepungua kutoka hisa milioni 2.2 hadi hisa 480,000, huku thamani ya hisa pia ikiwa imepungua kutoka shilingi bilioni 2.6 hadi shilingi milioni 618 kwa mujibu wa taarifa ya mwenendo wa biashara katika soko hilo kwa muda wa wiki moja iliyopita. Meneja mradi na biashara wa soko hilo Bwana Francis Mususa Patrick Mususa amesema hayo leo jukwaani, ambalo pia amelitumia pia kufafanua hatua iliyofikiwa ya makampuni ya simu kujisajili katika soko la hisa la Dar es Salaam. Jonanje Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Bazili Mbakile.
Taarifa kutoka sokoni hapo zinaonyesha kwamba katika kipindi hicho mtaji wa kampuni zilizoorodheshwa katika soko umeongezeka kwa wastani wa shilingi bilioni 300 kutoka shilingi trilioni 18.4 hadi shilingi trilioni 18.7. Aidha, mauzo ya hati fungani yameongezeka kutoka shilingi bilioni 2.9 hadi shilingi bilioni 10.6, hii ikiwa ni kutokana na mauzo ya hati fungani 7 za serikali zenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 13.1.
Mojawapo ndio hiyo Vodacom ambayo imeshafanya mauzo yake ya awali Lakini tulipokea maombi kutoka Tigo na Airtel. Airtel pia katika kipindi cha hivi karibuni wametuletea nakala ya pili ya nyaraka za matarajio yao kwa ajili ya mauzo ya hisa ya katika soko la awali. Na hii ni kwa kutuletea soko la hisa pamoja na mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana ambayo inasimamia mauzo ya awali. Lakini pia kampuni zingine mbili ambazo zimetuletea nyaraka za matarajio ni pamoja na Selcom na kampuni ya mawasiliano inaitwa Agano Safi. Hizo ndio kampuni zingine ambazo tumeweza kupokea nyaraka zake za matarajio. Bado hatujapokea maombi yoyote kutoka kwenye kampuni zingine.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi kwa usiku huu wa leo. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kwa kupitia simu yako ya mkononi kwa kuingia na kuandika www.eatv.tv. Sasa tuende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi. Tuanze na habari za michezo kitaifa. Michuano ya SportPesa Super Cup inaendelea tena hapo kesho katika hatua ya mtoano kwa Simba Sports kushuka dimba la uwanja wa Uhuru kupambana na Nakuru All Stars ya nchini Kenya, huku Jang'ombe Boys wakiahidi kuweka heshima ya soka la Zanzibar watakaposhuka kupambana na Gor Mahia kutoka nchini Kenya. Taarifa zaidi na Sported Fatma Rashidi.
Rais wa Jang'ombe Boys Ali Othman amesema mchezo wa kesho utakuwa na changamoto kubwa kutokana na kila timu kuwa katika maandalizi mazuri, lakini kwa upande wao wamejipanga kupambana ili kuhakikisha wanawashawishi SportPesa kuweza hata kuwadhamini.
Mi niseme timu yangu kwa kucheza mashindano kama haya, hii sasa hivi ni timu yake ya pili baada ya toka tucheze Mapinduzi Cup. Lakini nakwambia kwa vijana wangu ninavyowaona, na sina wasiwasi nao, na hususan wa experience player wao Babi anavyowasimamia vizuri ground. Nafikiri watu waje wajionee, sina wasiwasi nao, sasa mimi nawaamini sasa kazi watafanya, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutaondoka na ushindi tu. Nachoahidi niwaambie watu waje. Tunajua huku tunapofika huku mara nyingi watu tunaitwa wala urojo. Sasa watu tunawaambia kwa lugha ya Kiarabu tafadhali waje waione timu yetu ya Jang'ombe Boys nini kinataka kufanya.
Naye nahodha wa timu hiyo Abdi Kasim Babi amewataka mashabiki walioko Tanzania bara kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuwapa sapoti ili waweze kufanya vizuri zaidi katika mchezo huo dhidi ya Gor Mahia.
Sisi kama wachezaji tunahakikisha kesho tunatoka na pointi 3 kwa sababu Gor Mahia mimi naifahamu mimi kama mimi pamoja na viongozi na wachezaji wao wote kwa jumla. Kwa hiyo na mimi nitatoa changu mimi kwa wachezaji wenzangu ili kutoa mbinu jinsi gani ya kuwatoa katika mchezo wa kesho. Cha msingi kwamba wachezaji pia siku zote na kwa fitness ndo kila kitu, kwa sababu tuna mazoezi ya kutosha. Cha msingi sisi sasa ni kufanya kazi, kwa sababu ligi sawa, ligi ni tofauti, lakini haya ni mashindano ambayo knockout, hakuna mtu anamjua mwenzake vizuri. Kwa hiyo cha msingi kwamba fitness yako ndio itakufanya utoke na pointi 3 uwanjani.
Kwingineko, kuelekea katika hatua ya kuwania kufuzu katika fainali za mataifa Afrika AFCON dhidi ya Lesotho, shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF limesema kwamba kikosi cha timu ya taifa kinaendelea vizuri na mazoezi na kinatarajiwa kurejea nchini siku ya Juni 7 mwaka huu tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo. Fatma Rashidi anakuja na taarifa hiyo kiundani.
Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema wachezaji wote wapo katika hali nzuri kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo, isipokuwa wachezaji wawili ambao kwa sasa wapo chini ya uangalizi wa daktari kwa ajili ya kuhakikisha wanarudi katika hali zao ili waweze kupambana katika mchezo huo.
Imekuwa ni kawaida kama si mazoezi ya kuingia kwenye ukumbi wa kuinua vyuma vizito, basi wachezaji kuna wakati wao hutumia bwawa hili hapa la Tolip kwa ajili ya kunyoosha miili yao mara baada ya mazoezi ya kila asubuhi na kabla ya kuendelea na mazoezi ya usiku. Na kama mnavyoona kwa programu ya sasa hivi, kabla hajaingia mazoezi ya usiku, wachezaji wao wamekuwa na utaratibu wa kunyosha miili yao kwenye bwawa hili. Yote haya ni kwa mujibu wa ushauri wa daktari, lakini kwenye mipango ya kocha Salum Mayanga ambaye anakinoa kikosi hiki wakiwa kwa takribani wiki nzima hapa Tolip Alexandria, Misri. Na kwa hakika timu yetu inaendelea vizuri na kumekuwa na majeraha tuliyo maana kutoka nyumbani ni Ni Hussein Mohamed Shabalala, yeye aliumia kifundo cha mguu, lakini hata kile kifundo cha mguu cha Kapombe nacho kilishtuka, lakini madaktari Dr. Yomba alikadhalika Dr. Kigadia, hao wamekuwa wakishughulika na hao wachezaji na hali zao zinaendelea vizuri.
Kila la heri Taifa Stars, mechi ambayo itapigwa Juni 10 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini pia punde saa 2 mpaka saa 3 usiku huu usikose kufuatilia kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio. Mimi naitwa Jumaidi na kurejesha kwake Elikunda Materu.
Jumaidi, michuano ya SportPesa Cup imeanza kurindimba hii leo.
Ya kuna michezo minne imepigwa.
Matukio yakoje?
Materu, michezo minne imepigwa ambapo Yanga wakicheza katika mchezo wa pili saa 10 jioni wameweza kufuzu baada pia ya kushinda kwa mikwaju ya penalti 4-3 dhidi ya timu ya Tusker kutoka Kenya. Lakini mapema kabisa kuna mchezo pia wa kwanza ulipigwa kati ya timu ya AFC Leopards kutoka Kenya, nao pia wakifanikiwa kusonga mbele baada ya kuitoa Singida United ambayo imepanda daraja chini ya kocha Hansi Van Prim, meneja ambaye alikuwa akifundisha Yanga, lakini amepewa majukumu ya Singida United. Kwa hiyo wamekaribishwa katika wigo wa michuano mikubwa. Kwa hiyo bahati haikuwa yao, mechi moja wanatoka.
Juma leo dakika 90 zote zimekwisha kwa timu zote hizo nne zilizocheza na hakuna kufungana goli na wametoana kwa penati. Wewe unaionaje hiyo?
Mimi nafikiri kwa sababu ni uchovu. Timu zimekuwa katika ligi zao na sasa hivi ni kipindi cha mapumziko. Kwa hiyo wengine wanakuwa kama vile wameshaanza ile likizo, lakini ukiangalia pia kuna wachezaji wameanza kupewa nafasi kwa timu zote ambao walikuwa hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza wakati wa ligi nzima ilipokuwa ikiendelea mwaka mzima. Kwa hiyo unaona hata wale ambao walikuwa hawachezi katika vikosi vya kwanza kwa sasa hivi ndio wamepewa nafasi na wengine wametoka katika vikosi B. Kwa hiyo michuano kwao inakuwa migeni sana. Kwa hiyo unashuhudia wanashindwa kujengeka kwa pamoja kwa haraka sana kwa siku moja. Lakini kadri michuano itakavyoendelea mpaka tarehe 11 na itashuhudiwa kutakuwa kuna mabao kuanzia katika michezo hiyo.
Sasa licha ya Singida United sasa kutolewa katika michuano hii kwa mikwaju hiyo ya penati, lakini bado unaiona hii timu vipi katika ligi kuu sasa unaiona?
Singida kama wataendelea kama walivyoonyesha leo, kwa sababu walifungana bao 1-1 na hii timu kutoka Kenya. Ukiangalia Hansi bado anajenga kikosi chake. Wachezaji wengi sana amewavuta kutoka katika timu zingine, ndo kwanza amekuwa nao katika klabu ya Singida na yeye kocha bado mgeni, lakini wamejitahidi sana kuweza kuwabana timu kutoka Kenya ambayo imecheza ligi kuu kwa msimu mzima, na hii leo inakuja kupambana na Singida ambayo imetoka katika ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho Hans kuna kitu amekiweka na unaona kabisa Singida wanacheza kwa kuelewana, lakini hatua moja baada nyingine watafika vizuri sana.
Asante sana Jumaidi. Na kesho sasa michuano hii bado inaendelea na itarushwa mubashara kabisa kupitia EATV, East Africa Radio, ITV na Radio 1 Stereo. Kwa karibu sasa ukae kwenye runinga yako kwa ajili ya kutazama michuano hii. Jumaidi, asante sana kwa habari hizo. Na mtazamaji, kwa kufikia hapo tunahitimisha habari zetu ambazo tumekusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Na michuano bado inaendelea na tunaelezwa kwamba furaha ya mwenye meno mwenye mapengo hacheki. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.